Ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa hivi kwenye Expozinga. Swali ni je, stop, umesubscribe? You better subscribe kwa sababu stories ni mob na zinatisha. Guys, this one is the most scary. Juzi tumesikia jamaa anasema ako ready kuua mama yake, ako ready kuua mtoto wake, ako ready kulalwa na wanaume wa saba, na yeye ni mwanaume lakini apewe pesa. Sasa that one is not enough. Kwa wanawake sasa inatisha. Imagine we ni mama, uko dating site, unapata mwanaume huko, alafu mwanaume anakwambia nataka unyonye mboro mtoto wangu na umnyonye kabisa, alafu mimi nilale na wewe ama nifanye ngono na wewe. Kishafanya ngono na wewe, nataka pia nifanye ngono na watoto wako, na nataka watoto wako waninyonye mboro. Hapo ndio tuko wa Kenya. Hii story inatoka wapi? Either way, ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa kuwaletea kama ukweli kada ukipenda na meza, ukikataa tunakumezesha. Sasa jana tulikuwa kwenye TikTok pale live, ladies wakaanza kunisumbua, ni aje to the Watchdog, bring us up, kuna story tunataka tuseme hapa. Sasa mimi nikasema acha niseme, acha niwasikize yao. Kuwasikiza kina dada hapa wakanielezea experience yao pale Kenyan Cupid, alikutana na mzungu ambaye mnamuona hapa. Ati sasa huyu mzungu si ati ana date mama moja na watoto wake wawili. Ana date wengine na hata ana request wengine wakuje waende huko sijui Kilimani ama ni wapi, waende wakafanye ngono na watoto. Na hata tuko na messages, hizi message unaona zina run hapa. Hizi message zote wa Kenya, poleni kuna kelele huku. Okay? Hizi message ambazo mnaziona zote ni message ambazo ni za huyu jamaa. You get? Ni message ambazo ni za huyu jamaa akimwongelesha huyu mwanadada wetu hapa, eh? Okay? So nambari ni hiyo ya UK +44 790 8901658. So huyu mzungu anafika pale anaanza kusema nini? Hi, it's Roberts from Telegram. How are you? Hi Roberts, how are you? Hi, I am good. How are you? I prefer chatting here. What are you doing tonight? Vitu kama hizo, machat mingi tu hapa, yani machat zile zile za mbali mbali, za mbali mbali, hapa kule, hapa kule. So anauliza I am good, where are your kids? Unajua, unaweza fikiria this is a good thing. Mtu anauliza where are your kids is like it's a caring father. But he's not asking for that. Okay? So what is your work there? Blah blah, stripper. Good. Now, kuna parts hapa unasoma hapo mwenyewe, unaona ameandika hapo siekisi ama strip or both. Your photos of your kids. This is a good question if it comes from a man asking if you know, do I have photos of your kids? You might think that this is a caring, you know. Akauliza where in Kenya, akaambiwa in Kenya, I know Kisumu. I knew someone from Dagoretti, Nairobi. She did clients. No, but been there virtually, okay? So, story ikaendelea, story ikaendelea. Sasa, akauliza hapa, good for you. Photo of your kids. You know what I am looking for? Akaambiwa, tell me. How old is she? Akaambiwa, open-minded mom and kids to help them financially. Very nice, yeah? Looks nice. So, as it continues, unapata hapa unaanza kuongea age, nauliza why she's turning 11. Yes, yeah. Soon teen. Yes, I like young ones. Hapa story ina change. Ati anapenda watu young, una get? Anapenda watu young huyu mzungu. Anaendelea hapo, anamuuliza unaweza ni satisfy vitu kama hizo. Ehe. Yeah, I like you. Anasema hapa sasa anataka mtoto wake. I want your daughter now. Like, you want me, you want my daughter. My daughter is 11 years. Unaona story inaanza kugeuka. Alafu anaenda mpaka pale anasema atanyonya yako katoi kibwenye mpaka ikuwe safi. Unaelewa? So unashindwa ni mzazi mgani? So these are the texts. But now the most scary part is not even that one. It is now the lady she's right now with, ambaye allegedly amedate huyu mtu, na ukiingia kwa Facebook au ukiingia kwa TikTok yake account, This is the lady that is being mentioned that allegedly anapeana mpaka nini? Mpaka watoto wake. So yesterday we were there, we were looking into this story and we were like, oh my God, wait, is this even possible? Can a mother do this to her children, you know? Inawezekana kweli? So we went into TikTok account, tukacheck some of the profiles here, tukapitia pitia stories, we looked at the images, tukapata kweli kuna huyo mwanaume, the same same man, huyo mzungu, hata ni kama walienda ushago, alikuwa na drive, eh? Yani mambo ni mahaba, mahaba, mapenzi tu, lakini inasemekana huyu huyu mzungu, okay, huyu huyu mzungu ijulikani ana come from where, ana date huyu mwanamke, lakini pia inasemekana pia watoto wake anatumika. Ukiangalia zile message, ako interested pia na watoto wa 11 years, na watoto ambao utawaona hapo ukiangalia actually wako kwa hiyo age ya nini, ya 11 years. Sasa ndio nashindwa, huyu mother kuna venye like literally anaweza kuwa you understand, amepeana watu wake wa mango na huyu mzunye. Is it even possible? Yani unashindwa, hizi ni gani? Hizi ni story gani hizi? Unaelewa? It is crazy, like really crazy. Una get? Huh? When I'm alone but thinking of our moments together, my sweet love, eh? Vitu kama hizo, very nice things. Alafu utu ndio tutoi. Utu ndio tutoi twa huyu mama. Na utu tutoi ukituangalia psychologically, by the way, it looks like kuna kitu noma. So these are the kids, alafu ndio mama yao. Na apparently sikia huyo mzungu alikuwa anaitisha nini? Kibwenge denye hata kutoka kwa watoi ati atalama mpaka zikuwe safi. So huyo ni kapedo fingers. Unaelewa? Yes. So I'm like, what is going on? Naona hata ukienda kuangalia psychologically wanakaa ni kama wako traumatized. Unashinda, ah, no, no. Noma hapa. What is going on here, man? What is going on? Somebody tell me what's going on. What's wrong, man? Because as a hata hapa hebu angalia video, angalia toi. Hata ile kucheka venye mtu yeye anageuka. Ha? Ona. Ah. Mtu anakaa ni kama pia ameumia miguu. Wanafaa waonyeshe kahaga wa pose and they are not smiling, they are not happy. Unashindwa what is happening? Kumbe ni mngoso huenda amekuwa kidisha watoi na amekuwa kidish na permission ya mother yao. Una get? So the good thing is hii story itakuwa followed up, and the reason as to why I'm talking about it right now, it's because nilikuwa nangoja kwanza ni confirm na the DCI officers kama kweli wako na story kama hii, has it ever been reported? Ndio nisikuje kuongea hapa vitu alafu mimi ndio nijigezie noma ati nilikuwa naropoka. Fact of the matter is actually this story is with the head of the DCI. Amesikia kuhusu huyu mzungu na inasemekana this is not the first case. This is the other case. I even called our children's department. Nitakuwa nawachezea in the next video what the children's department told me about the same same case. Thank you so much. See you in the next one. Make sure una subscribe, una hit notification bell. Pop.